More than 186 tons of fish.
Na kutoka Siaya tuelekee Pwani ambapo huzuni imetanda katika kijiji cha Kamtongo, eneo la Mwatate, baada ya wachimba madini watatu kusombwa na mafuriko huku serikali ikisitisha shughuli za uchimbaji madini. Hadi sasa miili miwili imepatikana katika zoezi la kuopoa miili ambapo jumla ya watu 6 wamefariki kutokana na mvua ya El Nino inayoendelea Taita Taveta. Hezron Kimari anaripoti kutoka Kamtonga, Mwatate.
Naam, wakati ambapo taifa linaendelea kushuhudia mvua kuu ya El Nino, kumeonekana baadhi ya madhara na pia kumeonekana baadhi tu ya maafa. Idadi kubwa ya watu ikiwa imeshashuhudiwa hivi sasa wameweza kufariki katika maeneo mbalimbali ya humu nchini, na kaunti ya Taita Taveta ndio kaunti ambayo hivi sasa pia imejipata katika hali hii, ambapo hapo juzi watu watatu waliweza kufariki kufuatia mafuriko katika maeneo ya Taveta. Na hivi leo katika eneo hili ni hapa ni Kamtonga katika eneo bunge la Mwatate, ambapo kama unavyoona nyuma yangu ni kwamba zoezi zima la kuweza kuopoa miili ya wale ambao walifariki, wachimbaji madini wadogo wadogo waliweza kufukiwa katika eneo hili kufuatia mvua hii kali ya El Nino. Na tutakuwa tunapata fursa kusikia tu kuzungumza na mmoja ya wazee wa hapa, pengine aweze kutuelezea, pengine jina lako ni nani, alafu imekuwaje pengine tukio hili lilitokea, kina nani wako hapa ndani?
Kwa majina yangu naitwa Tom Mutua. Mimi ni mzee wa mtaa wa hii area ya Kamtonga. Kuna mkasa imeweza kutupata hapa kutokana na hii mafuriko ya mvua ya El Nino. Kuna wenzetu huwa wanafanya shughuli za kila siku za kujitafutia mahali hapa, huwa wanachimba madini hapa aina ya green garnet, na kwa bahati mbaya mvua iliweza kunyesha mvua mingi sehemu za huko juu, wakiwa hawana habari, wakiwa katika shughuli zao za kila siku, na maji yakaweza kutoka upande wa juu yakaja kufunika yale mashimo walikuwa wakichimba.
Angalia kamera.
Kwa hivyo kuliweza kutokea ajali, wakafunikiwa hapo ndani, na kufikia sasa leo ni siku ya pili tunang'ang'ana kuwatoa juu mashimo yenyewe yaliweza kujaa maji. Jana tumeshindia hapa tuking'ang'ana shughuli za kujaribu kutoa mili, ikashindikana. Tumekesha hapa leo, tumeraukia hizi shughuli, lakini kufikia sasa tuko karibu kufikia mahali wako juu tumeanza kuona miili kwa mbali. Kwa hivyo tunaendelea na shughuli za kupiga maji ili tuweze kutoa hizo miili.
Pengine nikuulize tu swali, maeneo haya yako vipi katika swala zima sasa, ama baadhi ya tahadhari ambazo wachimbaji wa madini wa maeneo haya wamechukua kuona kwamba pengine mikasa kama hii haitatokea, pengine licha ya kwamba tayari mkasa ushatokea, lakini kwa hivi sasa baadhi ya tahadhari gani ambazo wachimbaji wa madini wamechukua ama serikali imeweka katika eneo hili?
Zile shughuli, zile tahadhari tumeweza kuchukua ni watu waweze kutoka maeneo haya juu kuna bonde, waweze kama ni shughuli kufanyia sehemu za juu mahali kuna milima, kwa sababu hii mahali tumeona ni hatari juu sasa hata itegemei mvua inyeshe mahali hapa, hata mvua ikinyesha sehemu za mbali huko maji yanatiririka na huu mto yanakuja mpaka hapa. Kwa hivyo tumeona kuna hatari kubwa watu kuendelea kufanya kazi katika maeneo haya.
Pengine niulize changamoto gani ambayo mmekumbana nayo hadi tangia jana? Mmesema zoezi hili la kutafuta miili ya wale ambao ni waliweza kuzama hapa ndani ilianza jana hadi kufikia sasa asubuhi mmeraukia. Baadhi ya changamoto ambazo zimewakumba katika swala zima hili ni gani? Pengine vifaa vipo vya kutosha pengine, ama ni nini imekuwa changamoto?
Changamoto kubwa ilikuwa vifaa zilipatikana, lakini kufika mahali kwa mkasa ndio imekuwa shida, sababu ya matope na magari kukwama. So tuliweza kuitisha reinforcement. Kuna watu walijitolea, wengine wakaleta excavator wakajaribu kutengeneza barabara ili tuweze kufikia maeneo ya mkasa, lakini kufikia sasa shughuli zinaendelea na tunaendelea vizuri, tuko karibu kutoa mili.
Niulize tu la mwisho tukimalizia kwa sababu ya muda, licha ya tukio hili ambalo lilishatokea la ajali, hatari gani ambazo ziwa zinakumba wachimbaji madini katika maeneo haya ya machimbo?
Naweza sema hii ni mambo inatokea mara kwa mara na huwa tunaichukulia kama ajali juu hizi ndio shughuli za watu za kila siku na huwa inatokea kibahati mbaya, so ni mambo ya kawaida, huwa inatokea kwa muda. So ni hakuna mtu alikuwa anatarajia ajali itakuja lini. Ni mambo hutokea watu wakiwa shughuli zao za kazi, juu huku ni machimboni, na ukishaenda chini underground unaweza kuwa pengine kuna sehemu iko loose, inaweza bomoka anytime ukiwa watu hawako aware, na hivyo ndio mikasa inatokea.
Naam, asante sana. Kama ulivyosikia Hiyo ni kauli ya mzee wa mtaa wa eneo hili la Kamtonga katika eneo bunge hili la Mwatate, na unavyoona hiyo ni shughuli inayoendelea ya kuona jinsi ambavyo wataweza kuopoa ama kuweza kuchukua baadhi ya miili ambayo tayari wamesema washaona mwili mmoja, na juhudi zingine za kuonekana wanatumia jenereta. Zoezi hili zima kuna jenereta kadhaa ziko hapa hivi sasa, tunaona kuna jenereta tatu za kuonyesha ili kuhakikisha kufanikisha zoezi zima hili la kuweza kutoa maji. Nimepata kufahamishwa kwamba shimo hili lina undani wa takriban mita 30, na hilo lilikuwa limejaa maji, hivyo ni kazi ngumu kwa wale ambao wanafanya hivi sasa. Lakini kwangu mimi nitasema hayo ndio nitaweza kueleza kwa sasa, ila tutakuwa tunaweza kungojea baadhi ya viongozi wakifika hapa wa serikali tuweze kuwauliza pengine hadi kufikia sasa kaunti ya Taita Taveta imejitayarisha vipi katika swala zima hili la kukabiliana na janga la mvua ya El Nino ambayo hadi sasa imeonekana kusababisha madhara mengi sana, watu wakiwa wamefariki, mali zimeharibika. Tutakuwa tunawapatia tu baadhi ya taarifa hizi katika taarifa zetu za hapo baadaye. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Kamtonga katika eneo bunge la Mwatate, katika kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Hezron Kimari.
Naam, asante sana Hezron Kimari kutoka maeneo hayo ya Taita Taveta. Turudi hapa studioni ambapo taarifa za mbiu ya KTN tuelekea mapumzikoni, lakini tunarejea tungali na mengi.